Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Sema amen. Sema amina. Sasa usishushe sauti kana kwamba wewe, yani wewe ni mtoto, yani umeokoka jana, kwamba ukifunga basi una nguvu. Tena si ajabu hata hujafunga, alafu unajifanya huna sauti ili tuone kama umefunga. Kama unaandika, andika heri kumcha Bwana kuliko kujifurahisha mwenyewe. Heri kumcha Bwana kuliko kujifurahisha mwenyewe. Heri kumcha Bwana kuliko kujifurahisha mwenyewe. Hiki kichwa cha somo kinajieleza wazi kwamba mtu anayetaka kumcha Mungu kwa kumaanisha, lazima kuna vitu vya kujifurahisha yeye mwenyewe anatakiwa aachane navyo. Amen. Sio vitu tu ambavyo labda ni dhambi au nini. Yaani kuna vitu tu wewe mwenyewe unatakiwa ili umche Mungu kwa viwango unatakiwa uachane navyo. Mojawapo ikiwa kukaa chini ya mretemu, kimvuli, unaona jua kali, siwezi kwenda kanisani. Hiyo ni kujifurahisha. Yaani kukaa chini ya kimvuli ukapigwa na upepo alafu muda wa ibada, huko ni kujifurahisha, si ndio? Ukaona ni afadhali mimi leo nipate, yani nipige kitimoto na soda yake nzuri na nyama ya kukaanga, lakini kwa habari ya kutoa kumtolea Mungu hiyo hapana. Au kumsaidia mtu kama neno lisemavyo, wapende watu vitu, hilo hapana. Au kuni, basi ukajifurahisha wewe, lakini ukaacha kufanya mambo ambayo yanampa Mungu jua ya kwamba wewe unamcha yeye. Umepata picha kidogo kichwa cha somo kinamaanisha nini? Kuna vitu ambavyo havina ulazima sana wewe kuvifanya, ukaacha kufanya yaliyo ya Mungu. Sasa huko ni kujifurahisha. Zaburi 128 mstari wa kwanza. Zaburi ya 128 mstari wa kwanza. Biblia inasema heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Mtakatifu Mungu wetu, Baba yetu, naomba ulibariki neno hili, naomba likafanyike msaada kwetu, naomba likamguse baba yule na mama yule. Jehova Shama, ukampe mafunuo, ukajifunue kupitia neno hili katika maisha yake ya kila siku, katika jina la Yesu, amen. Heri kumcha Bwana. Biblia anasema kabisa heri kumcha Bwana, na heri mtu yule aendaye katika njia za Bwana. Aendaye katika njia za Bwana. Mawazo yake yanamwaza Bwana asilimia zaidi ya 75. Mawazo yake yanawaza jinsi ya kumpendeza Mungu. Muda wake mwingi anaotumia kufanya mambo ya kumpendeza Mungu wake. Biblia inasema mtu huyu ana heri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu huyu ana heri. Mungu akisema una heri, au mtu yeyote akikutamkia kwamba wewe una heri, yani ameona mambo ya utukufu mkuu ndani yako na baraka zisizokuwa na kikomo na heshima isiyokuwa na kiwango ndani yako. Hawapatagi watu hizo heshima au hizo baraka au kama sio watu waliompendeza Mungu alafu Mungu akawapigania. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mche Bwana.
Nenda katika njia zake, tafakari yeye siku zote. Zaburi ya 105 mstari wa 4 mpaka ule wa 7, Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtu amchaye Mungu ni mtu yule anayeutafuta uso wa Mungu siku zote. Anatamani kujua ni kipi nikifanye ili Mungu wangu apendezwe na hicho. Ni nini Mungu wangu anataka nikifanye ili jina lake liinuliwe, ili kazi yake panuke, ili utukufu wake ukawe mwingi katikati ya watu wanaokuzunguka. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Biblia inavyosema utafuteni uso wa Mungu siku zote, maanake anakuambia mche Bwana siku zote za maisha yako, lakini nenda katika njia zake. Haleluya, haleluya. Na ili uweze kuyafanya hayo, lazima umtake Bwana pamoja na nguvu zake. Lazima umtake Bwana pamoja na uweza na mamlaka zitakazokupa wewe wepesi wa kutenda yale yaliyo yake. Haleluya. Sio rahisi sana. Unaweza ukawa unatamani mno kumcha Mungu, unaweza unatamani mno kutenda yaliyo ya makusudi na mapenzi ya Mungu, lakini ukawa unashindwa. Biblia inasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Sasa kama roho inatamani kufanya mapenzi na makusudi ya Mungu, lakini mwili unakuwa unakudhoofisha, mwili unatamani kujifurahisha badala ya kumfurahisha Mungu, ndipo hapo sasa unalazimika kukumbuka ya kwamba Mungu alisema ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo kama wewe, kama mimi siwezi kufanya jambo lolote pasipo Mungu, it means lazima nijitabishe, lazima nihangaike, lazima nifanye kila namna jitihada kutafuta uso wake. Amen. Nikiutafuta uso wake, Mungu atanipa nguvu. Atanipa nguvu ya kuweza kuyatenda yaliyo mapenzi yake. Atanipa nguvu na ataniwezesha kuweza kumcha yeye. Haleluya. Wakati sauti inakwambia ukitoka hapa nenda kanywe, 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 katafute kipoza koo na biskuti uchukue hapo ujisikie vizuri. Lakini sauti nyingine inakwambia sasa alafu unapata faida gani? Yaani nafsi nyingine ya roho inakwambia lakini unapata faida gani? Si unamuona ile mama pale amekaa, yani kama ni mtu mhitaji, yani amehuzunika, kama ajui kabisa hata kama jioni itafika. Kwa nini usimpe hiyo hela unataka kunywa soda? Si unanielewa? Sasa kama nguvu ya Mungu, kama wewe ulimtaka Bwana pamoja na nguvu zake, na Bwana akakupa nguvu kweli, kwa maana nguvu ya Roho Mtakatifu ile kusaidiayo kushinda zile sauti ambazo hazina faida kwako, ukaitii sauti yenye faida kwako, utachukua ile hela utasema, kipoza koo hiki nitakula, nitakunywaga siku yoyote, ngoja nimpe huyu. Jina Bwana libarikiwe sana. Sasa Biblia inasema heri amchaye Bwana. Kitendo hicho utakachokifanya maana umemcha Mungu, na ndipo unapokuja kushangaa neno la Mungu linatimia kwako. Wapeni watu vitu nani mtapewa kiasi cha kujaza ghala na kushindilia na hata kumwagika. Wapeni watu, usijifurahishe nafsi yako tu, wape na watu. Amen. Alafu sio kitu kikubwa. Haleluya. Lakini kama hujamtaka Mungu na nguvu zake, maanake kama hujamtaka Mungu akusaidie kuyafanya hayo, hutaweza. Mungu mwenyewe alikuambia huwezi wewe bila mimi, huwezi. Sasa kama ni lazima Mungu, sasa Mungu atakuja tu kukubembeleza kwamba fanya hivi. Lazima wewe umtake akusaidie kufanya yale yaliyo mema, yale yaliyo makusudi yake.
Lazima akusaidie kuiendea njia ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima umtake Mungu pamoja na nguvu zake. Alafu Mungu anakuwezesha kufanya yale ambayo ulikuwa, yani usingeweza kufanya kwa jinsi ya mashindano ya mwili na roho. Lakini kama nguvu ya Mungu imekaa kwako ya kutosha, Mungu anakuwezesha kufanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kwa mstari wa 5 anasema zikumbukeni ajabu zake alizozifanya. Mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Najua wakati mwingine unaweza ukakutana na mazingira fulani, ukatamani kufanya jambo fulani zuri, au ukatamani kuamini ya kwamba Mungu jambo hili anaweza kunisaidia, wakati umefikia hatua fulani ya kukata tamaa, au umeona kabisa kwamba hapana. Lakini Mungu anakuambia hebu tafakari. Na kwa vyovyote kuna mambo ambayo Mungu aliwahi kukufanyia makubwa ambayo wewe hukutarajia. Ukasema asante Yesu, kama sio wewe hapa nisingepenya, kama sio wewe hizi baraka nisingezipata, kama sio wewe. Sasa kumbuka basi siku kama hizo. Kumbuka siku kama hizo ili ukamtake Mungu aliyekupa nguvu kipindi kile, ukafanya jambo fulani ukafanikiwa, akupe na leo. Kumbuka, anakuambia zikumbuke ajabu zake alizozifanya kwako siku za nyuma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ikumbuke miujiza yake. Wakati mwingine sio tu kwako, lakini kumbuka hii Biblia ni shuhuda kati ya Mungu na wanadamu. Mambo makubwa magumu aliyofanya kwa wanadamu, ambao wanadamu hao si tofauti na wewe na mimi. Haleluya. Yale aliyomfanyia Daniel, muujiza ule aliyomfanyia katika lile tundu la simba, Danieli yule hana tofauti na wewe, lakini alimtaka Mungu pamoja na nguvu zake. Naye alikuwa ameshawahi kujua kwamba Mungu anafanyaga mambo makubwa. Akakumbuka kwamba sisi tulisimama imara katika kumtetea Mungu na Mungu alitupigania. Ya Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ya kwamba Mungu yeye atakupigania kama alivyokupigania siku ile. Lakini si tu unalala usingizi mpaka saa 12, saa 1 unaamka, unakuja ibadani siku unayotaka. Yaani unafanya utakavyo wewe, lakini hauna hofu yoyote mbele za Mungu huyu aliyekuokoa. Hauna hofu yoyote mbele za Mungu huyu ambaye unazijua shuhuda zake alizozifanya na wanadamu kama wewe. Jina Bwana libarikiwe sana. Jua linawaka, watu wamepanda mazao yao, wanaanza kuingiwa na hofu. Wanaanza kuingiwa na hofu. Sasa kiangalia mahindi mazuri, mahindi mazuri, lakini jua ndo hilo. Ikifika saa 5 unaanza kuona vinainama. Hofu inaanza kukujia. Lakini ukasahau yuko wapi Mungu aliyemwambia Isaka apande mbegu jangwani, na akapanda mbegu jangwani akavuna moja 80, moja 60, moja 100. Yuko wapi Mungu wa Isaka? Isaka alikuwa mwanadamu kama wewe. Mwambie Mungu, Mungu sikia, wewe sio mtu hata useme uongo. Ahadi zako ni amina, ahadi zako ni kweli. Neno lako linasema majira ya kupanda na kuvuna hayatokoma. Sasa mimi nimeshapanda, natakiwa nasubiri kuvuna. Swala la kukauka kwa mmea nilioupanda Yaani haitakiwi mimi kama mtoto wako kuliona swala kama hili. Hapana. Alafu wewe Mungu si tu kwamba unaweza unanyeshea mimea kutoka juu, yani mvua. Wewe una uwezo wa kupandisha unyevu kutoka chini. Tena hazina ya maji yote ulionayo yako humo chini. Pandisha mmea wangu unyonye maji ustawi. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani unaongea kama mtu asiye na akili sawasawa, lakini wewe unayemcha Mungu, mpaka malaika wanasema una heri wewe mwanangu unayemcha Mungu na kuenenda katika njia zake, utapandisha unyevu wa maji, utapandisha unyevu kwa ajili ya mazao yako yanayopigwa jua, mvua hamna, lakini wewe utapandisha unyevu. Amen. Take Bwana pamoja na nguvu zake. Tafakari maajabu yake. Kama kina nani waliomba, walisimamisha mvua ikasimama, na wakaiambia ije, ikaja. Kina nani wale? Ni wanadamu kama sisi. Tena mpaka Biblia inasema kabisa Elia alikuwa mwanadamu kama, yani imetuthibitishia kabisa Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Tena alikuwa dhaifu. Kuna kipindi alimkimbia mwanamke wakati alishusha moto ukateketeza manabii wa Baali karibia 400 sijui na ngapi, wote moto ukashuka ukalamba kila kitu. Lakini kafika kipindi katokea mwanamke akasema, yani jua halitakucha, lazima nihakikishe nimetoa kichwa chako. Mwili ukageuka tena, ukaanza kuingiwa na mashaka, anakimbia. Ni mwanadamu kama wewe, lakini hakikisha tu kwamba hauwi na mashaka yoyote katika kumwamini Mungu. Amen. Amen. Mtake tu yeye pamoja na nguvu zake. Tafakari ajabu zake alizozifanya, sio kwa wale tu, hata wewe kuna mambo makubwa tu aliyafanya. Amen. Mengi ambayo kabisa unajua, hapa nishaondoka. Yaani hapa nishaondoka. Lakini unashangaa haukuondoka na upo mpaka sasa hivi. Sasa ukikumbuka utaanza kusema hivi, kwani Mungu yule aliyenirudisha nitaka kufa kaenda wapi? Si yupo? Ndio maana anakuambia hivi, heri mtu yule amchaye Bwana, kwa sababu utakapomwambia Bwana shida zako atakusikia. Heri mtu yule aendaye katika sheria za Bwana, kwa sababu ukimuita ataitika. Heri mtu yule atendaye mambo mema, kwa sababu ukimuita atakutendea mema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mtake Bwana pamoja na nguvu zake. Yohana 15 mstari wa 7. Ukitaka Bwana ajifunue kwako siku zote. Ukitaka ukimwita Bwana afanye unachokitaka. Anakuambia katika Injili ya Yohana 15 mstari wa 7, ninyi wanangu niliowanunua kwa damu yangu na kwa kifo na gharama ya mauti ya uhai wangu, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inapokuambia mkikaa ndani yangu, Yesu Kristo ni neno. Ukikaa ndani ya neno, ukiliamini neno, ukiliagiza neno, si unanielewa? Maneno ya Kristo yanapokuwa ndani yako, manake Maneno yote aliyokuahidi yakikaa ndani yako na yeye uko ndani yake. Yani elewa kwamba hivi, yani unapoambiwa ukikaa ndani ya Kristo, manake ukikaa ndani ya neno, unapotembea ni neno, unapotenda ni neno, chochote unachokifanya unakifanya juu ya msingi wa neno. Hapo ndio umekaa ndani ya nani? Sasa na maneno mengi uwe nayo ambayo ni ahadi za nani? Za Yesu. Omba utakalo lolote, kwa sababu kila kitu utakachokiomba kimejengwa juu ya msingi wa neno fulani ambalo Mungu alisema. Haleluya. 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 Ombeni mtakalo lolote. Kwa mfano, asema Kumbukumbu la Torati 7:15 ni neno kikaa ndani yangu, kikaa ndani ya hili neno nalo kusomea sasa hivi, ambalo ni moja kati ya maneno ya kikaa ndani yako. Yani na nyinyi, yani ninyi mkikaa ndani yangu, kikaa ndani ya hili neno nalo kusomea sasa hivi, na haya na hili na mengine mengi yakikaa ndani yako, chochote utakachokiomba. Sasa huyu anasema hivi, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Hapa anaongea na watu wamchao Bwana. Hapa anaongea na watu ambao Bwana amewachagua kuwa watoto wa ahadi. Amewapa uwezo wakafanyika watoto wake. Ndo anaongea nao. Anasema hivi, magonjwa yale anayowatiaga watu huko nje, magonjwa yanayowatesa watu kila siku, watu wanakufa vifo havieleweki, yeye anasema hatatia kwako hayo maradhi yote mabaya, hatatia kwako yoyote unayoyajua wewe, lakini anasema hatayatia juu ya wote wakuchukiao, wote wakuchukiao. Sasa kama unalijua hilo, ukikaa ndani ya hili neno, ukikaa ndani ya hili neno na lingine atakayekuambia niite wakati wa mateso, ukikaa ndani ya hilo neno na lingine atakalokuambia kwamba hivi, yani ukikaa ndani ya hilo, maana yake omba utakalo lolote. Mimi nasimama hapa nasema, Bwana wewe unawajua watu wanaonichukia na bila sababu yoyote wananichukia, tena wameninena mabaya, tena wamenifanya hivi, wamenifanya hivi. Wewe unawajua, unasemaje juu ya neno lako? Mbona mimi na vichomi ambavyo sivijui vinafanya nini? Kwa nini usiviondoe hivi vichomi ukatia kwa huyo hao wanaonichukia? Kwa nini usiniondolee shida hii ukaweka kwa yule? Yaani ni neno unalijua, na wewe umekaa ndani ya hilo neno, na wewe unamcha Mungu. Toshali prakatos. Yaani ni raha mwanangu, ni raha. Jina Bwana libarikiwe. Usije ukafikiri unajikuta eti umepasua mwaka hospitali hujalazwa. Hata kama ulienda kwa nini nini, umeenda kupima tu minyoo, yani minyoo tu ilikuwa inakusumbua kwa sababu umekula kula tu bila utaratibu, bila hata nini na nini. Unajua Yesu yupo, hata vitu vichafu atavitakasa. Unaacha kuviosha, alafu umepata minyoo, tumbo likauma, ukapata vidonge pale, mambo yanaenda. Lakini wako watu wamelazwa kwa sababu hiyo hiyo ya minyoo wiki 2 au 3. Umeelewa vizuri? Ni Mungu ameondoa kwako, ametia kule. Ya Bwana libarikiwe sana. Sio kitu cha kawaida. Yani Unaikata tu miaka, hospitali unaisikiaga. Ukiwaambia kuna daktari fulani anaitwa fulani, humjui kabisa hata kwa sura, wala huja kumuona, wala hautaka umuone miaka 10 na kuendelea huko. Lakini zamani kabla hujaokoka, namba za madaktari kwenye simu zimejaa. Tena Bwana alibarikiwe. Zimejaa. Haleluya. Haleluya. Dawa ya kuhakikisha maradhi na magonjwa yanaondoka kwako mmoja baada ya jingine, sio vidonge, sio dawa. Hiyo sikwambii kwamba usimeze, wewe meze, lakini siku Mungu atakufunulia ukakaa kwenye neno lake, na hilo neno likafanya kazi, likajifunua kwenye moyo wako, na moyo wako ukaungamanika na hilo neno. Nataka nikwambie ugonjwa unaondoka kupitia lile neno. Amen. Pia nawaambia wanangu, tumaini ni yani tumaini, kuwa na tumaini ni kuwa na uzima wa hali ya ajabu, mpaka madaktari wengine wakati mwingine wanashangaa. Unaweza ukaenda hospitali, mtu wa Mungu uliokoka, ukafika hospitali wanaanza kukucheki tu vile vipimo vya kawaida, kwa sababu ukifika pale wataanza kuangalia temperature, wataangalia pressure, wataangalia vile vitu ambavyo vinapimika hapo kwa papo, uzito sio na nini. Yaani ile unapima tu pressure, unaweza ukashangaa nesi anaacha shughuli zote anaenda kuchukua kigari. Yaani wewe umekuja mwenyewe na hapo ulipo unajisikia anachukua kigari anataka akubebe, maana anajua muda wote unakatika kulingana na pressure ilivyokuwa. Jina Bwana libarikiwe. Lakini wewe yani hapo uzima umekujaa tele. Tena hata akikutisha kwamba sijui inakuwa, yani unamuona kama nini? Anakupeleka kwa daktari, daktari anakupima, naye anapata, yani anatetemeka, anajua huyu sasa hivi atapigwa kiharusi, huyu sasa hivi mshipa itapasuka. Hamna cha kupasuka cha mshipa wala hamna cha kiharusi. Watakupa dawa zako, utaenda zako nyumbani, utaendelea kumwambia unaweza Bwana, unaweza, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna. Yaani wewe unamtukuza Mungu, lakini daktari alishajua huyu mtu wa kukatika. Haleluya. Je, Bwana alibarikiwe. Yaani hofu ni kitu hatari. Hatari. Kwa hiyo nani atiaye tumaini? Ni Yesu. Jina la Yesu. Nani akuwezeshaye katika bonde la uvuli wa mauti? Nani anayekupitishaga? Ni Yesu. Lakini Yesu anawaangalia sana wale wamtafutao kwa bidii. Yule anaelewa vizuri. Anawapenda na kuhangaika sana na wale wamtafutao kwa bidii. Yaani wale wamchao, wale waenendao katika njia zake. Mwanangu, acha tabia, acha tabia, acha tabia ya yani wewe unajipenda, unapenda kujifurahisha wewe kuliko kumfurahisha Mungu. Sikuzuii kujifurahisha, kwa sababu kuna kujifurahisha kwa utukufu wa Mungu. Namwambia Mungu, yani ninakushukuru umenibariki leo, hata nikipiga kitimoto kilo moja, mimi nakushangilia wewe Mungu kwa sababu umenipa hela ya muujiza ambayo hata sikujua. Yaani hiyo sio unajifurahisha kwa nafsi yako, yaani unajifurahisha kwa kumtukuza nani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani sisi Mungu akifanyaga miujiza mingine, badala ya kupata kiwewe, maana wengine wanapataga kiwewe ndio wanaanza kupanga sasa mimi hapa. Yaani kesho mbali, leo hii niondoke niende huko Mikumi Lodge, huko National Park, nikatumie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini sisi Bwana akitutokea kwa mtindo huu ni kwa shukrani na kwa machozi, Mungu mimi ni nani? Yaani huku ndio kuonyesha kwamba yani Mungu anapokukumbuka, yani haujifurahishi wewe.
Yaani unaendelea kujua kwamba pasipo huyu Mungu hata hiki nilichokipata nisingekipata. Kwa hiyo shukrani zote na utukufu na nini ni kuendelea kumcha Mungu kwa nguvu zote. Ya Bwana nibarikiwe sana. Na shukrani tafsiri yake ni unamwambia Mungu nipe tena na kesho ili mimi nikulipe, niendelee kukushukuru. Haleluya. Kwa hiyo kumcha Mungu, yani kujifurahisha nafsi yako ukamsahau Mungu ni hasara sana. Zaburi ya 126 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni tulikuwa kama waotao ndoto. Yaani Mungu anaweza akakufanyia vitu, yani mpaka usiamini, hivi ni kweli? Amen. Ni kweli. Bwana atakapokurudishia vitu ambavyo vilitekwa kwa ghafla, vitu vilivyoibiwa kwa ghafla, afya yako ambayo ilishadorora ukajikuta wewe ni mzima kabisa. Unaenda hospitali walishakwambiaga wewe ni mtu wa kunywaga vidonge mpaka ufe, lakini ukashangaa sasa badala ya kunywa vidonge ili vikuletee uzima, unaona unazidi kudorora. Kama vilikuwa vi stabilize pressure, unameza pressure inazidi kwenda chini, pressure. Sasa unaenda hospitali wanakuambia pressure imeenda chini, wakati unatumia vidonge vya pressure. Maana yake ile pressure yako ilishakuwa ya kawaida. Sasa unapotumia vidonge unailazimisha kwenda chini zaidi. Baadaye daktari anakuambia hebu tumia kwanza nusu hii. Unatumia nusu bado inaenda chini. Unafika kule anakuambia acha kutumia kwanza tuone. Unapoacha kutumia mambo yamekaa, kitu ambacho hakiwezekani. Yaani daktari hata siku moja, daktari wa masuala ya magonjwa ya moyo hawezi akakushauri uache dawa eti kwa sababu umekuta pressure iko normal na mambo yanaenda vizuri. Hawezi, kulingana na elimu yao inavyowadanganya kwamba yani ukishaanza ukiacha kuna siku tu utadondoka kama mgogo. Lakini kwa Yesu hayo mambo hayapo. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kudondoka kwa pasipo utaratibu wa kimungu, hayupo. Kwa wale wamchao Mungu na wamtafutaye Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana anakufanyia vitu unaona kama ndoto. Hivi ni kweli? Wakati mwingine wewe mwenyewe unaanza kuogopa kuacha. Umeshaona kabisa mbona hivi ni kweli? Unaona kama ndoto. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu hapo kuna watu wawili wazito wanashindana, roho yako na mwili wako. Lakini inafika mahali Mungu ana neutralize, anakuambia, yani anakuondolea sasa na ile hofu, unaona kabisa kwamba hata anakusaulisha kabisa kama ulikuwa unatumiaga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema mstari ule wa pili, ndipo kinywa chetu, yani walipogundua kumbe ni kweli, kinywa kikajaa kicheko, nafsi ikaanza kushangilia, piga kelele za shangwe na furaha kwamba Mungu amenikumbuka, Mungu amenitendea, kumbe Mungu kweli amenitokea. Praise the name of the Lord. Lazima ujue ya kwamba haya yanatokea kwa mtu ambaye amemtanguliza Mungu mbele kuliko maslahi yake, kuliko kujifurahisha mwenyewe, kuliko kujijali mwenyewe, lakini Mungu namba moja. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi wanangu, naomba twende tukamwambie Mungu, Mungu tusaidie. Tunajua sisi pasipo wewe hatuwezi. Na lengo letu tusijifurahishe nafsi zetu, tukufurahishe wewe. Tujalie neema ya kukucha wewe. Yaani mwambie Mungu kwa huzuni kwamba Mungu, natamani mimi nikupendeze, kwa sababu ndio kila kitu. Yaani wewe ndio kila kitu. Neno lako likae ndani yangu, nisiwe na mashaka na neno lolote lililokatiza mbele yangu ambalo limelingana hitaji, yani limelingana na changamoto nilionayo.
Usimamie hilo neno ukiamini kabisa kwamba Mungu kwa neno hili anakwenda kunitoa hapa. Amen. Amen. Naomba tusimame. Bwana na akafanye jambo jipya. Bwana na akafanye jambo jipya katika ufahamu na akili zako. Bwana akakufanye ujue ya kwamba yeye peke yake ndio kuweza kukustarehesha, lakini wewe mwenyewe ukiamua kujistarehesha unajisumbua. Kujifurahisha kwako ni kwa kitambo, lakini Mungu akikufurahisha ni kwa milele. Amen. Amen. Cha kitumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha kwake.
Nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ndiye mwamba salama, ndiye mwamba salama, ndiye njia yangu iwende, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiye nanga.
Yangu unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
yake na sadaka yake Yesu Mwokozi
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
kwake nasimama, ndiye salama,
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
nikiitwa hukumuni haki yake
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
yake nasimama salama salama mwamba kwake Yesu nasimama.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Korisheketa kaporokotos lipasa kantakitesi shalikali marakatos. Ukisimama mbele za Yesu Kristo, ukikaa ndani ya Yesu Kristo, ukikaa ndani ya neno lake, wewe u salama, wewe u salama, wewe u salama mwanangu. Kaa ndani ya Yesu, neno lake likakae ndani yako na kuliamini. Omba utakalo lolote, Bwana anakwenda kufanya jioni ya leo. Bwana na akaisikie sauti yako katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana. Father, we thank you, we magnify your name. Thank you, our Redeemer. Thank you, our Savior. Thank you, our Master. Thank you, our King of the King, Lord of the Lord, our Revenger, our Master, our Provider.
Inua Bwana, inua
Do not leave us alone, Father.
inua Mtakatifu, inua Mungu mwenye,
We need your assistance. We need your power of Holy Spirit and knowledge and wisdom.
inua Bwana, inua Bwana, inua Bwana, inua wewe peke yako,
Baba, nasimama mbele zako, wewe ulio mwamba, wewe ulio salama.
inua Mtakatifu, wewe Yesu, wewe Mungu wa mbinguni, wewe
Najua ya kwamba Bwana hutonipungukia wala hutoniacha. Naja kwako Mtakatifu Mungu Yesu, nijalie neema ya kukucha wewe, nijalie neema ya kukutumikia wewe, nijalie neema ya kukutanguliza mbele kwa kila kitu.
Baba, sogea kwako, sogea kwako Yesu,
Mungu wangu Yangu.
Maisha
Amini ya kwamba Bwana utanitoa mahali nilipo, utanipeleka mahali pengine, utaniweka palipo juu, utainua watoto wako wa mji wa makimbilio, utawaweka mahali palipo juu.
siwezi katika mfalme wa majeshi, siwezi bila siwezi peke yangu bila wewe Yesu.
Bwana utawapa neema ya kukutumikia, utawapa neema ya kukuheshimu, utawapa neema ya kukutumikia kwa moyo wa kupenda na wa hiari.
Baba, Yesu, nasogea kwako Yesu, mweza
Baba, ulishie milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu, nahitaji nguvu zako, nahitaji nguvu zako, nahitaji nguvu zako Mungu,
Kumbuka Baba yangu na Mungu wangu, watoto wako yamkini wanapita katika changamoto mbalimbali. Hebu wape neno watakalosimamia ili kuondosha hizo changamoto ndani yao, mbele yao, kwa jina la Yesu.
nahitaji nguvu zako kwenye maisha yetu, nahitaji nguvu zako Mungu wa nahitaji nguvu zako Yesu.
Kuna changamoto ambazo Mungu zatokana na mizimu, zatokana na laana, zatokana na kabila na ukoo.
Yesu, nahitaji nguvu zako, nahitaji nguvu zako.
Bwana wangu na Mungu wangu, pamoja na hayo yote umetupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kuzima mishale yote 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 ya yule mwovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tupe Mungu tuabudu zaidi Baba. Wewe tu Mungu wa mbingu na nchi, wewe tu Bwana wa Bwana, wewe tu Mungu tunayekutegemea, wewe tu Mungu unayeweza, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Mungu mbingu Baba.
Father, I declare and I decree every ancestral spirit, darkness power, altars of satanic witchcraft spirit, I command them to be scattered.
Yes.
I command them to be broken.
Oh, yes. Wewe Mungu, wewe Yesu pekee, wewe Yesu, wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu.
I command them to be broken right now, right now, right now. Be broken now. Protocol shalika brakata. Be broken now.
Nakuinua Bwana, ninakutukuza mfalme wa uzima, kuza wewe peke yako Yesu.
Loose from our mind, loose from our body, loose from our financial status, loose right now.
Oh, rikarabo karabosi.
Proto shakataka prokotoriama rakatas.
Wewe Mungu, wewe Yesu, nahitaji nguvu zako, nahitaji nguvu zako Mungu wa uzima, nahitaji nguvu zako Baba, nahitaji nguvu zako Mfalme, nahitaji nguvu zako jemedari, tusaidie Mfalme Mungu wa mbinguni.
Father, we thank you. Let me say thank you again and again because of your God, because of your love. Baba, unatupenda mno, tuseme nini mbele za uso wako? Ndio maana tunakuita jioni ya leo, tunakuita jioni ya leo, Mungu wa mbingu na nchi. Kila kilichosimama kinyume na watoto wa mji wa makimbilio, Baba yangu, Mungu wangu, liangalie neno lako, liangalie neno lako Bwana, ya kwamba Mungu utageuza mateka, utageuza mateka yetu Bwana majeshi.
Asante Mungu wa asante Bwana, asante Yesu, wewe Yesu,
Mungu utageuza mateka, utageuza huzuni, utageuza shida, utageuza maumivu ya moyo, utageuza huzuni kwa kicheko, utageuza Bwana majeshi udhaifu kwa ujasiri kwa jina la Yesu.
wewe Yesu, wewe Yesu wa uzima Bwana, wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu Yesu, wewe Bwana, ni wewe Yesu,
Toshali prakatos silika prakatos, hali ya kutokuheshimiwa Baba tukaheshimiwe, hali ya uhitaji Mungu tukawe sio wahitaji tena kwa jina la Yesu.
ni wewe Yesu. Nakuinua Mungu wa uzima Bwana, nazihitaji nguvu zako katika maisha yetu, nazihitaji nguvu zako Mungu.
Roho ya umasikini tunaikataa kwa jina la Yesu, tunaikanyaga chini roho ya uhitaji, tunaikanyaga chini katika jina la Yesu.
Oh Yesu, ni wewe tu Mungu, wewe tu mfalme wa
Kila mamlaka za giza tunaziapisha, hazina mamlaka tena katika jina la Yesu. Toshali prokotosali karamata shentata porokotoko sheri parekata.
wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Yesu,
Baba, umesema heri mtu yule amchaye Bwana, maana Bwana wa majeshi hutompungukia wala hutomwacha.
ni wewe Mungu, ni wewe Mungu,
Mungu wa mbingu na nchi, heri wao waendao
ni wewe Mungu wa majeshi Yesu, ni wewe Yesu, wewe Yesu.
katika utukufu, katika utakatifu, katika hofu yako Kristo Yesu. Baba, usiwaache watoto wako walioacha shughuli zao, wameacha Bwana majeshi kukaa chini ya miti yenye kimvuli, wakaja nyumbani mwako Bwana, kwa sababu wamekuheshimu, wanakupenda.
Oh, yes, yes, oh, oh,
Jifunue kwao Mungu, ukawainue Bwana, waweke mahali palipo juu, waweke mahali palipo na utukufu, waweke mahali palipo na utulivu nafsini mwao Bwana majeshi, ukawape tumaini nafsini mwao Mungu, ukawape amani nafsini mwao Mungu, ukawape furaha katika jina la Yesu Kristo.
oh, yakarabo, karabo, wewe tu Bwana, wewe tu Mungu, wewe Yesu, wewe Mungu, wewe Yesu, wewe Yesu,
Baba Mtakatifu, geuza kilio chao kuwa kicheko, geuza huzuni wao kuwa furaha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
wewe Yesu, wewe Yesu,
Asiwepo mwenye kulia machozi, bali atakayelia machozi aliye machozi ya furaha.
wewe Yesu.
Katika shokutoku prakatas likailema lakatoko shilea malika parakatos intoshali korika potoko shalia marika tosha.
Oh, yes, yes, oh,
I command and I decree every stagnation spirit, every delaying spirit, I command you in the mighty name of Jesus, be burnt, be burnt by the fire of the Holy Spirit.
wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Mungu, wewe Yesu. Oh, rikarabo, oh, riakarabo, rikarabo,
Every calamities and the manipulation spirit, I command you to be scattered, to be broken, to be broken, to be broken.
oh, rikarabo, rikarabo.
From now on, you are not allowed to be among the people, among the members of Mji wa Makimbilio.
Yes, ni wewe Mungu wa wewe
In the mighty name of Jesus, I command you to be out, to be out, to be out Right now,
ni wewe Mungu, ni wewe Mungu peke yako, wewe Mungu peke yako, Ni wewe Mungu unayetenda Yesu.
from the members of Mji wa Makimbilio from now on, in the name of Jesus, Father, release a financial blessings upon them.
Wewe Yesu. Wewe Mungu Wewe Mungu wetu. Oh, karabosi. Baba, ninakuinua Yesu.
Achilia neema ya kiuchumi, achilia neema ya amani, achilia neema ya kukujua wewe, achilia neema ya kukupenda wewe.
Nakuinua Mungu wa majeshi. Nakuinua Bwana mabwana. Kwa wewe Yesu. Nakuinua Mungu.
Neno lako linasema kwa kuwa tumekaza kukupenda Mungu, kwa kuwa tumekaza kutafuta uso wako Mungu, kwa kuwa tumekaza kukuomba wewe kila itwapo leo, Baba yangu Mungu wangu, utukumbuke sasa, utuweke panapo juu, utuinue Mungu, utuinulie Bwana majeshi, watu watakaofanyika msaada katika maisha yetu.
Yesu. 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 Yesu.
Utuinue, utuinulie watu watakaotangaza vibali katika maisha yetu, watu watakaosema mema juu ya watoto wako wa Mji wa Makimbilio, watu watakaosema mema juu ya kanisa lako la Mji wa Makimbilio.
E Mungu. E Mungu. E Baba. E Mungu wetu. Kuinua Bwana, kuinua Yesu.
Inua watu watakao kutangaza wewe Kristo Yesu kuwa ni Mungu wa Mji wa Makimbilio, utendaye ishara na muujiza, wewe unayebariki, wewe unayebariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Orikara. Riandarabo, rikarabos. Rikarabo, rika.
Naamuru kwa mamlaka niliyopewa, kila mtoto wa Mji wa Makimbilio popote alipo, awe yuko mahali hapa, awe yuko nje ya mahali hapa, kwa jina la Yesu, ana usumbufu wa aina yoyote, kuanzia utosi mpaka unyayo, ninaachilia damu ya Yesu.
Ni wewe Mungu, ni wewe Mungu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu unaweza Bwana. Yesu nakuinua, Yesu nakuinua Bwana, Yesu nakuinua Mfalme, Yesu nakuinua Jehova.
Damu ya Yesu isafishe, damu ya Yesu isafishe, damu ya Yesu ikaondoe magonjwa, ikaondoe maumivu, ikaondoe kila uharibifu wa kipepo. Kama kuna mizimu inayofuatilia, kwa jina la Yesu naitangazia leo mwisho. Kama kuna nguvu zozote za giza zinazomfuatilia, natangaza kwa jina la Yesu leo mwisho.
Ni wewe Mungu, ni wewe Yesu, ni wewe Mfalme, ni wewe Mungu wa majeshi, ni wewe Jehova, ni wewe mwamba ni wewe Yesu Kristo, ni wewe Jehova Mungu, ni wewe Jehova Mfalme, ni wewe Jehova Mtakatifu, Mungu wa majeshi.
I command them in the mighty name of Jesus, be scattered, be broken right now in the name of Jesus. Proto shoko prakatas likacheketo kuprama takashu likakrakosa hii karika moso ponto taka shekeli malika barakatos.
Yesu tunakuinua, Yesu, Yesu tunakuinua Bwana, Yesu tunakuinua mwaminifu.
Baba, ninakushukuru sana, asante kwa sababu wewe ni Mungu utendaye mambo makubwa kupita kuwaza na kufikiri kwetu. Bwana, wainue watoto wako, wainue kiuchumi, wainue kiuchumi, wainue kiuchumi, wainue kiufahamu, wainue kihekima, wainue Bwana Yesu Kristo, katangaze fadhili zako, mbingu zikatangaze haki zao, mbingu zikatangaze haki zao, katika afya zao tangaza haki yao, katika biashara zao tangaza haki yao, katika kazi walizoajiriwa tangaza haki yao.
Yesu, asante asante Bwana, asante Yesu, asante Mungu, asante Mungu wa majeshi, asante Mungu wa majeshi, asante Bwana wa majeshi, asante Bwana, asante Bwana wa majeshi. Yesu Yesu ni wewe Yesu,
Wainue Bwana, wainue Bwana, wapandishe mishahara yao, wapandishe mishahara yao, pandishe vyeo kwa jina la Yesu, watamie kwa damu yako ya thamani.
Yesu, Yesu,
I prophesy everyone who is a member of this church, Lord Jesus, in this 2026 must be blessed with abundantly blessings in the name of Jesus.
Yesu, ni wewe Bwana. Asante Yesu, asante Mfalme, asante Jehova,
Baraka zile zinazozidi kiwango, atabarikiwa kwa baraka zile zinazozidi kiwango kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
asante Yesu, tunakushukuru Yesu, tunakuinua Bwana. Asante mwaminifu, ni wewe Mungu na ni wewe Mungu uliye kimbilio, ni wewe Mungu uliye majibu yetu, ni wewe Bwana wa mabwana.
Akuitapo itika, akuitapo itika, fanyie fadhila na rehema kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru sana. Protokos likapasa rikotosheli malika parakatos shalimolia katakasheke polokoromotokosh taushekiti prakatos.
Yesu ninakuinua. Asante mwaminifu, asante Bwana wa mabwana, asante Jehova Mungu uliye asante mwaminifu Mungu wangu. Yesu ninakutukuza.
You are our master, you are our redeemer, you are our provider, you are master.
Asante Yesu Kristo, asante Bwana, asante Mfalme, ni wewe Yesu.
Tosheli prakatos, King of the King, Lord of the Lord. Yesu, usituache wala usitupungukie.
Tukuza Bwana, tukuza Yesu Kristo, tukuza Mfalme wa
Watoto wako tuko mbele zako, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji katika jina la Yesu,
asante Yesu, asante,
katika jina la Yesu. Sema asante Yesu.
asante Yesu, asante Yesu.
Sema tena asante Yesu. Naamini Mungu, neno lako ulilolisema kwangu utanisaidia kuliishi, na ndani ya hilo neno nitapokea miujiza, nitapokea baraka, nitapokea ufahamu, nitapokea maarifa, ili niweze kujua jinsi ya kuingia na kutoka mbele zako Mungu, kwa utumishi uliotukuka, na kupokea baraka zilizotukuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naamini Mungu, neno lako ulilolisema kwangu utanisaidia kuliishi, na ndani ya hili neno nitapokea miujiza, nitapokea baraka, nitapokea ufahamu, nitapokea maarifa, ili niweze kujua jinsi ya kuingia na kutoka mbele zako Mungu, kwa Na kupokea baraka zilizotukuka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mwanangu, naomba utusalimie. Wewe hapo, naomba utusalimie, alafu tuendelee na mambo mengine. Karibu sana. Nimefurahi kukuona ibadani leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ezekia Agustino Muhanze, nafanya kazi TANESCO. Kwa hiyo nipo hapa kikazi.
Endelea. Mpe Mungu na shuhuda zingine.
Asante. Nilikuja nilikuwa na changamoto nyingi nyingi kidogo, lakini nilipofika hapa nilibahatika kuiona namba ya mchungaji pale kwenye bango pale, nikampigia simu akaanza kunifanyia huduma, lakini mpaka sasa hivi naendelea vizuri.
Mpe Yesu tena makofi mengi na vigelegele. Amina. Basi ni ndugu yetu, afu ni mtoto pia mpako mafuta wa Bwana. Kwa hiyo wanapopata nafasi akionekana ibada kama hivi tunajisikia furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tuendelee kumuinua mbele za Bwana, si tu uponyaji wa mwili aliopata, lakini apate uponyaji wa roho, lakini ainuliwe kwa viwango vikubwa, ili yani vyote vilivyochukuliwa, vyote vilivyoibiwa kwa kipindi ambacho alijisahau hapo katikati, vikarejeshwe vyote ndani ya 2026 hii katika jina la Yesu. Bwana akamfanyie vingi na kuzidi katika jina la Yesu. Haleluya. Basi Mungu akubariki. Naomba usimame niweze kuomba tuweze kutawanyika. Mungu wetu, Baba yetu, tuna kila sababu ya kukushukuru. Wewe ni Mungu, hayupo Mungu mwingine zaidi yako. Ndio maana tumekuja kwako kwa unyenyekevu wote. Bwana, tumekusikia, umetufundisha na umetuhimiza kukucha wewe Mungu, lakini kutembea katika njia zako Bwana, ili tuweze kufaidi vyote vile ambavyo Mungu umeahidi kupitia neno lako. Baba, asante kwa watoto wako waliojinyenyekesha mbele zako na kuomba na kuutaka uso wako na nguvu zako. Baba, naomba asiwepo hata mmoja ambaye hatashuhudiwa ndani ya moyo wake na hataona umemuonekania katika maeneo mbalimbali katika maisha yake na katika utendaji wake wa kila siku. Baba, asante kwa sababu tutaondoka mahali hapa kurudi kwenye vituo vyetu. Neema yako ikamfunike kila mmoja. Neema yako Bwana ikawe pamoja na watoto wako hao. Njiani ukawatangulie, wafikapo nyumbani Bwana majeshi ukawe pamoja nao, ukiendelea kuwafundisha kwa hekima, kufundisha kwa maarifa na ufahamu katika kukujua wewe na jinsi ya kukutumikia ili wapate faida. Katika jina la Yesu Kristo, kwa machache haya Baba nimeomba, naomba neema na baraka na kila aina ya utukufu uambatane pamoja nao katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Sema amen. Sema tena amen. Mungu wa mbinguni na akubariki sana.